Na tukiachana na hayo huko Butere, tuelekee Migori ni radhi, tuelekee hapa jijini Nairobi mtaani Karen, ambapo naarifiwa kwamba naibu rais Rigathi Gachagua kwa hivi sasa anaongoza baraza linalohusiana na masuala ya kiuchumi, linalozungumzia masuala ya maendeleo ya kiuchumi hapa nchini, baraza hilo linalofahamika kama IBEC. Mkutano ambao umekuwa ukiendelea katika mtaa wa Karen. Naarifiwa kwamba naibu rais ameweza kumaliza kuzungumza sasa hivi, lakini tunaweza kufuatilia tuweze kujua mengine mengi ambayo inaendelea katika kikao hicho. Hebu tusikilize kwa kifupi.
Thank you very much. I think you have the agenda before you. Sound. Thank you very much. I think you have the agenda before you. And after the opening remarks, I think the first item of the agenda is the adoption of the agenda. Can I have a proposer that we adopt the agenda of the 22nd ordinary session of IBEC? Governor Joshua Irungu proposed, seconded. Asante, thank you very much. Agenda is adopted. Then we have confirmations of the minutes of the 21st ordinary session of IBEC that was held on 6th October 2023. I trust you have the minutes before you, page 1, page 2 and 3 is just attendance, page 4 is just attendance, page 5, page 6, page 7, page 8, page 9, page 10, page 11, page 12.
Mtazamaji, ni mkutano wa Intergovernmental Budget and Economic Council ambao unaendelea kwa sasa hivi, unaongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua mtaani Karen. Bila shaka unafahamu ni mkutano ambao unaleta pamoja serikali ya kitaifa na vile vile serikali za kaunti kuweza kuzungumzia mustakabali wa uchumi wa taifa na masuala ya bajeti. Tutarejea huko baadaye kuweza kusikiliza mengi zaidi, lakini kwa sasa mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo. Usisahau baadaye tutakuwa na mada yetu kwenye ukumbi, tutakuwa tunazungumzia mustakabali wa taifa. Usiende mbali.